Mwamuzi Rashid Farhan Isa anaweza akaruhusu mpira kuanza wakati wote, na tayari kabumbu limeanza hapa. Young Africans mabingwa wa kihistoria VPL huko, lakini washiriki mara nyingi sana na mabingwa mara moja wa Mapinduzi Cup, wakiwakaribisha Namungo ambao wamekuja kwa mara ya kwanza. Anza haraka haraka, TK Master Tuisila Kisinda anawekewa ukuta, alikuwa anaondoka, Mahmudi akasema kaa hapa, wacha mpira uende, wakati Jafari Mohamed naye. Haya, Haruna Fadhili akizima na Niyonzima ameijaza michezo kichwa, imekaa vizuri. Nurdin Barola ilimiminwa foul kick, akacheza Mukoko Tonombe Ninja akajaribu kwa kichwa chepesi, lakini alikaa kwenye nafasi Nurdin Barola. Haya, wanajaribu kitu, Farouk Shikalo ameikamata ile dribble mpira ule. Haya, akizima na anatafuta kwa kupeleka. Haya, Mukoko Tonombe imefika, lakini imekuwa ni goal kick. Haruna akatisha kama anapiga, akamsetia Tonombe Mukoko, lakini mpira ambao ulipiga ulikosa macho. TK Master Tuisila Kisinda piga shot moja, inakuwa ni goal kick. Tonombe Mukoko anapiga kulia kule kumtafuta Yakuba Sonye, ametokea Nurdin Barola, anawaambia kuwe ni makini. Mineta alipewa jina na Patrick Pili, kocha wa zamani. Haya, imepenyezwa hii onside, alikuwa kwenye nafasi Bigirimana Blaise Babe Kakwe, linda lango wa timu hii kubwa, timu kongwe wa Babe, ilipenyezwa pass moja, mashallah, lakini Farouk Shikalo aka disturb. Alikuwa ni Eric Zaka za kazi nyuma ya viongozi hawa Namungo. Vivie Bahati, kocha msaidizi wa Azam. Kadorito piga picha Azam kwenye kepu nyeusi pale, sio mgeni sana na ardhi wala si mgeni sana na uwanja Uhaya. Imetangulizwa hii, mwamuzi anasema hakuna kitu, kabumbu iendelee. Mpira ameugusa, lakini haikuwa hand to ball, mpira ambao ulifuata mkono. Amesema hapa upiti. Yakuba Sonye ameikuta Yakuba, ni yeye na Franki Magingi. Yakuba ameleta katikati kwa Haruna Fadhili, kizima na Niyonzima, lakini amekaa Nurdin Barola fresh na Shiza Ramadhani Kichuya. Shiza amewatoka watu, wanawekwa chini, inakuwa ni foul. Shiza Ramadhani Kichuya, mchezaji wa Simba huyu msimu uliopita. Haya, aliwachekecha pale Paul Godfrey Boxer, alikuwepo pia Mukoko Tonombe, alikuwepo pia Zawadi Mauya. Haya, Ramadhani imeleta chini chini, lakini imedhibitiwa. Nani atawini mpira huu? Paul Godfrey. Haya, TK Master Tuisila Kisinda amejitangulizia. Tuisila ameikuta. Jafari Mohamed amemweka chini TK Master pamoja na Jafari Mohamed. Tazama, alijitangulizia Tuisila Kisinda akaukuta mpira. Jafari Mohamed akaingiza mkasi, chapa miguu. Tazama hii. Hii ndio namna pekee ambayo Jafari Mohamed akaona ni rahisi kumzuia TK Master. Haruna Fadhili akizima na Niyonzima ameianzisha. Gift Mauya! Zawadi Mauya anaamsha mashetani ya kijani, mashetani ya njano, mashetani meusi wanacheza mayano. Young Africans, goli la kwanza kwa Young Africans, Mapinduzi Cup 2021. Zawadi Mauya anawapa zawadi Young Africans. What amazing score! Akizima na Fadhili Niyonzima, Haruna alianzisha ndogo, Zawadi Gift Mauya akakev nje kidogo 18 ikapita.
Nurdin Barola amefanya jitihada nyingi sana, ikawa hola, ili reflect, iligusa wachezaji wa Namungo moja kwa moja ikakaa kambani. Adeyum Saleh Amenisale anapambania mpira ule, lakini anawekwa chini. Adeyum Saleh yuko chini. Adeyum Saleh hapa walikuwa wakipambania mpira huu na Hashim Manyanya, akatokea Hamisa Ali, cheza gonga hizi tawataka wenyewe wananchi. Kwa Godfrey Boxer anawekwa chini na mwamuzi Rashid Farhan Isa. Haya, imeanzishwa nyingine tena, lakini nakuwa blocked. Zawadi Mauya cheza kwa Haruna Fadhili akizima na ilichongwa kona ikatua moja kwa moja kwenye kichwa cha Bigirima na Babikako. Kizima na Niyonzima amepambanishana mpira huu. Haya, Adeyum Saleh ameipata Adeyum Saleh, lakini anakaa vizuri Abdul Alim. Haya, mali iko kwa Namungo, imetangulizwa huku, Kibwana Shomari anaipata. Haya, Shiza Ramadhani ameingiza huku, lakini amekaa vizuri Faruku Shikalo. Wakati huo kuna shida imemkuta Shomari Kibwana, alikuwa akipambana na Shiza Ramadhan Kichuya, amekwenda kugongwa kichwa. Piga haraka haraka, Shamte cheza heda, Abdul Mohamed ndani, kina nakaa vizuri Faruku Shikalo alikuwa ameanzisha kona hii. Haruna Ramadhani Shamte, ikachezwa heda Abdul Ali Mumud, lakini kanaswa na miguu ya Faruku Shikalo. Footwork nzuri. Hamis Khalifa cheza back pass huku kwa Franki Magingi. Magingi anachekecha, anakimbilia polisi, anaona bora atoe kona. Kiki hii piga mpira ule anaujaza katikati huku Barola, lakini bado iko kwenye box. Haya, imeletwa kama ilivyo, cheza kamba ya juu, akizima na alipambanisha, akaipunch Barola, ikaondoshwa, akaikuta Makapu, akairudisha hiyo, lakini ikatua nyavu ya juu. Haya, Tangalo ameiacha kule kwa Jafari Mohamed, Mohamed Jafari pambanisha huku, lakini imerudishwa kama ilivyo, ni goal kick. Michezo eda ile kambamba juu kule, huko chini ikarudishwa hii na Makapu na ikaletwa hivyo hivyo na Kwizera. Kidogo kidogo Faruku Yoyoma. Wakati huu TK Master ameipata, atafanya nini? Ameng'ang'aniwa na Abdullah Ali Muhmud. Mwamuzi anasema ni foul, ana smile, anashangaa mbona mambo mepesi. Aling'ang'aniwa mgongoni, hata hivyo walinzi wake. Ameipambanisha TK Master, anaitenga huku, anaiondoa Hashim Manyanya. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza kwa mujibu wa Rashid Farhan Isa zinakamilika katika dimba hili la Amaan. Hii ni Mapinduzi Cup 2021 second half, Young Africans Namungo. Yanga wako mbele bao 1-0. Dakika nyingine hizi tutazame, lakini nakuwa ni goal kick Yakuba Sonye. Hersi Said, engineer huyu, mkurugenzi wa uwekezaji GSM, wale wadhamini wa Young Africans, lakini nyuma yake anaonekana Mirambo, mkurugenzi wa ufundi shirikisho la kandanda Tanzania, akiwa na kocha wa vijana. Hii hapa, hapa ndipo alipata shida Shomari Kibwana kuguswa na mtu. Eriki Cheza heda hiyo, haya, it's a chance maybe. Piga shot ile lakini inakuwa ni kona. Shiza Ramadhan Kichuya lakini anacheza Yakuba Sonye. Haya, mpira unaondoshwa na Zawadi Mauya, inanyoshwa moja kwa moja na kuwa blocked. Master Tuisila Kisinda imemkuta, maajabu yanaweza katokea hapa, imeinuliwa. Haya, Paul Godfrey lakini ametokea kudisturb ile. Niyonzima anaipambanisha huku, lakini anajiweka salama Namungo aipata, cheza na Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima chapa kofi Yakuba Sonye, lakini kipyanga cha mwamuzi kimeshalia. Yakuba Sonye haelewi, alitanguliza hapa Niyonzima kwa kofi kitaalamu sana, lakini kibendera kilishaka juu. Humudi pandisha uwanja huku. Haya, Manyanya amecheza na Kichuya, ni Kwizera, Eriki Kwizera anapewa kadi ya njano. Mfungaji wa goli huyu la Young Africans alivamia mguu wa Eriki Kwizera na kwenda kupiga hii free kick. Fari Mohamed anaipambanisha huku, cheza gada lakini anakaa vizuri. Faruku Shikalo Kibwana piga mpira mrefu juu juu huku, ametokea Tonombe. Hata hivyo ni offside. Offside 4-0. Bendera kilikuwa juu cha line 1. Paul Godfrey boxer Niyonzima ameipenyeza, mwamuzi anasema ni foul imefanyika pia wa timu moja msimu uliopita. Anaoneshwa kadi Jafari Mohamed. Mpaka wakati huu ukitazama katika ile group A, Young Africans wana alama 4. Piga mpira mrefu, haya Hashim Manyanya ameikosa na amefanya ni foul. Shamte ameipeleka kati hapa muda, lakini nagonga mwamba, ilichongwa hii na Haruna Ramadhani Shamte, kafika kwenye kichwa cha Abdul Alim Humud. Vipimo tu avikaa vizuri. Hata hivyo Faruk Shikalo alikuwa ameshakwenda, ameiweka pembeni kule kwa Shiza Ramadhani Kichuya. Kichuya ameipambanisha huko, anawekwa chini mtu, mpira unambamba Hashim Manyanya, kukawa na ajali kazini. No look pass imefika kwa Eriki Kwizera. Shamte imefika, Shamte analeta vipass, Bigirimana anakaa vizuri Young Africans. Makapu anaituliza kwa Faruku Shikalo, lakini mwelekeo ikapenya kwenye tobo. Adeyum Saleh ikafika kwa Bigirimana, lakini namna ambavyo alipiga kile kichwa ajiraumu mwenyewe tu. Akizima na Niyonzima piga mpira anaopaisha kule, lakini anacheza Nurdin Barola. Haya, bado leta mpira chini huku kwa Jafari Mohamed, imenaswa ina Hashimu Manyanya. Manyanya anajaribu kumtikisa. Haya, imerudishwa kwa Jafari Mohamed. Jafari Hashim Jafari, Jafari anaipambanisha huku, lakini inakuwa ni goal kick. Chuya
Anatoka Shiza Ramadhan Kichuya na nafasi yake inachukuliwa na Abei Athumani, jezi nambari 15.
anakwenda nje. Karim Yunus
Anatoka Haruna Niyonzima, jezi nambari 8, na nafasi yake inachukuliwa na Abdul Karim Yunus, jezi namba 35.
anatoka nje. Niyonzima. Yakuba Sonya anajaribu kutafuta mpira wa Tawini, anaumiliki yeye, anawekwa chini na Abdul Alim Humud. Tutazame free kick hii nini kitatokea. Mpigaji mzuri Nurdin Barola, moja ikai mbili akai, hana muda wa kuwa bubu.
Muda wote anawaambia jamani, Bigirimana anakwenda nje,
Anatoka,
nafasi yake ikichukuliwa na Six Stars Sabilo.
nafasi yake inachukuliwa
Imepambanishwa kula moja kwa moja, lakini anakaa vizuri Nurdin Barola.
jezi namba 21.
Bado Sabilo anamtazama tu, ameitanguliza huku, lakini Eric Kwizera imekuwa ngumu kupata mpira, ni foul. Hata hivyo anachukua yellow card Saidi Juma Ali Makapu kwa namna ambavyo itakiwi. Eric Kwizera, ona hii, alimgusa sehemu ya mkono Amini ya sura, alicheza na mkono Makapu, anawaambia vipi, mbona wewe unatoka kule unakuja huku, pango na kwa eleweke. Anafanya sabu Namungo, anatoka Hashim Manyanya, nafasi yake inachukuliwa na Idi Kipagwile, mchezaji wa zamani wa Azam FC.
Namungo wanafanya,
Amka wakati huu. Haya, Zadi Mauya amewini mpira ule, hata hivyo amecheza foul, ilikuwa ni mbele ya Miss Khalifa. Zawadi Mauya na kadi ya njano tayari huyu. Hata hivyo tazama free kick hiyo na chongwa anajazwa katikati huku, lakini inafanya diving header kuclear mpira ule. Jafari Mohamed atiziana mpira ule, lakini wanaondosha Young Africans. Yakuba Sonyi sasa katika nafasi ya Yakuba Sonyi. Yakuba anamuingiza kwenye box mtu Yakuba, lakini anakatiliwa na Franki Magingi.
lakini kutokana utaratibu wa kiingilio utakuwa kama siku ya leo ambapo mechi ya Namungo namba 20 nafasi yake imechukuliwa na Kofi Noel jezi namba 60.
Africans sijui ilikuwa ndogo, angefanya nini Yakuba? Faruku anaokoa na diving header. Zawadi Mauya sasa. Doki Wenslaus, mwigizaji yule msanii, amebeba kimuziki kile kiredio sambamba na mashabiki wengine wa Young Africans. Haya, Yakuba Sonyi, Yakuba Sonyi yeye na Abdul Alim.
Mchezaji
Yakuba Sonyi anatafutwa mtu wa kutangulia. Yakuba
topo la
anatoa kwa Ramadhani Shamte Haruna, amepita Haruna Shamte, nacheza huku. Haya, Abeid Athman ameileta katikati kwa Sixta Sabilo, wameacha nafasi, imekuwa blocked. Jafari Mohamed anasakwa mtu hapa. Abeid Athmani sasa, Jafari Mohamed poteza mpira ule, ana clear. Paul Godfrey Boxer bado iko juu. Mwamuzi wanafanya mabadiliko. Kisinda anatoka, anaingia Omar Chibada, anaingia Omar Chibada.
Yanga
Omar Chibada ameingia tu kuwa sehemu ya kikosi kilichocheza leo bila kugusa mpira. Dakika 90 zikikamilika hapa, Young Africans wakipata ushindi wa kwanza msimu huu katika Mapinduzi Cup katika mchezo wa pili baada ya mchezo wa kwanza.
dakika 90 za mtanange kati ya Namungo Yanga dhidi ya Namungo zimemalizika, Yanga wakiondoka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Zawadi Mauya
Na huyu ndiye shujaa wa Young Africans, Zawadi Mauya, aliyefunga goli ambalo linawapa alama tatu muhimu katika mchezo huu na kuifanya kuongoza kundi lao sasa ikiwa na alama 4 baada ya kuwapata alama 1 katika mchezo wao waliotoa sare dhidi ya Jamhuri.
kipindi cha kwanza. Waandishi wa habari, naendelea kuwakumbusha wote kwa pamoja tuelekee kwenye ukumbi wa shirikisho la mpira wa miguu ZFF, ambapo na Raza Lee ambaye kwa namna moja ametoa mchango mkubwa kwenye upande wa zawadi za michuano hii.
Fair play, Saidi Juma Makapu akiongea na Abdul Alim. Na hizi ni takwimu za dakika 45 za kipindi cha pili kinachokamilisha dakika 90 za mchezo huu. Shots on target ni 4-3, shots off target ni 6-6, kona ni 4-5, faulo ni 11-17, offside ni 4-0, yellow card ni 2-1.
Mchezaji bora wa mechi ya leo ni Kibwana Shomari ambaye atapokea mfano wa hundi wa shilingi 200,000 kutoka